Yes, bwana, ni siku nyingine tena tumeweza kumtembelea meneja Dingano. Of course kuna mengi ambayo sasa hivi yanaendelea haswa yakiwahusu wao kama Konde Gang. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Meneja, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Kama kaa.
Pamoja.
Kheri.
Good.
Pole bwana kwa msiba.
Safi.
Okay, meneja, naamini kwamba wewe ni mtu ambaye pia upo familia Konde Gang. Kwa hiki ambacho kinaendelea, naamini kwamba kuna vingi ambavyo wamezungumza, lakini tumeona Ibra akifika Basata, Harmonize kutokea. Watu wakawa wanajiuliza kwamba kwa nini Harmonize kutokea, pengine watu wakatamani kujua sababu ya Harmonize kuweza kutokea pale ni nini. So far nikasema ngoja nifike niweze kuzungumza naye meneja.
Sijakuelewa unasema? Kwani Harmonize sasa Basata kafanya nini?
Ameitwa
Kuna nini? Kuna nini?
na walezi wa muziki wa sanaa. Mimi ninazungumzia Basata,
Walezi wa mziki?
walezi wa sanaa,
Wanalea mziki upi?
sanaa
Sanaa ipi?
hii kwa ujumla, sanaa hii kwa ujumla,
Hmm? Wanalea sanaa kwa wote au wanalea sanaa kwa baadhi ya wasanii?
kwa wote.
Wote kama nani? Wote kama nani? Na Wamitego wanamlea? Na Wamitego wanamlea?
Yupo chini ya Basata, lakini sio kama msanii,
Sawa. Unaweza kuwa na mzazi lakini mzazi kila siku anakupiga wote lala humo ndani.
lakini si mzazi wako.
Mama kila siku anakuchapa. Sawa, mzazi wako ndo akupiga kila siku kwa ngoma.
Una maana gani kusema hivyo?
Nadhani umeshanielewa. Nafasi hapa alienda shule ashoka ananielewa. Sisi Basata tukafanya nini? Hatuna kesi na Basata, hatujatukana na Basata, hatuna ugomvi nao. Tulivyosaini mikataba yetu hawakuwepo. Na usio bana. Na hakuna vita kuhusu Ibra na sisi. Vita kubwa ni atoe bei moja aondoke. Kuna shida hapo? Yaani kwambia unipe deni langu tu ndo tunde Basata. Basata wana kesi zao ambazo wanatakiwa wasanii wawaite. Umeimba nyimbo ya matusi, umeenda nje ya mila na desturi za Basata za sanaa, sawa? Umetukana watu kwenye mziki, matusi ovyo ovyo. Mziki wako hauna busara, hauna hekima, hauna adabu, ndio unaitwa pale kwenda kurekebishwa. Tunataka upite huku, utokee huku, uingilie huku. Mimi na wewe tunadaiana, Basata anahusika na nini?
Si migogoro ambayo inaendelea kati ya unaona hii
Migogoro gani? Ibra na Harmonize kuna mgogoro unaoendelea?
upo unaendelea mgogoro wa mkataba huu, kuvunja mkataba huu, Ibra.
Upi? Mkataba amesaini nani? Basata wamesaini? Mkataba kasaini nani? Sasa kuna mgogoro gani kwenye mkataba na maandishi?
Lakini mikataba lazima
Mgogoro ulipo hamna maandishi. Bana yeye hiki kiwanja changu, kiwanja changu. Hati iko wapi sina. Jiwe liko wapi la tuseme kiwanja chako, kiwanja changu sina. Hapo ndo mnaenda sehemu ya kusuluhisha. Sasa mkataba unaongea utoe bei moja. Basata anahusika na nini? Kwa hiyo hatuwezi kwenda.
kwa nini waliitwa? Kwa nini waliitwa wote kama hawezi?
Wewe ndo wewe ulikuwepo siku ile Basata, ungewauliza pale Basata kwa nini mnawaita hawa watu? Si mlikuwepo pale siku Ibra anakuja asubuhi. Na wewe ulikuwepo. Ungewauliza kwa nini hawa watu mnawaita kwa engo ipi? Nyinyi waandishi mnashindwa kuwauliza wale watu, nyinyi mwazidi nini? Kwa nini mnashindwa nyinyi mnawaogopa nini wale watu?
Wamesema watazungumza baada ya pande zote mbili, ambapo Jumatano hii leo wakifika kwa pamoja watatoa tamko, lakini akufika Harmonize.
Wamezungumza mpaka sasa hivi.
Harmonize hajafika sasa.
Sasa tukafanya nini au Harmonize akafanya nini? Mahakamani kunya Harmonize hawezi kufika. Kuna wanasheria kibao.
Kwa hiyo mwanasheria alikuwepo.
Si ndio? Hakuna mwanasheria, hakuna na nani. Na mwanasheria mimi nimempigia simu nikamwambia hapana. Hatuwezi kwenda kupoteza time sisi kwa sababu hiyo kesi si haihusiani na Basata. Basata wana kazi zao, wana issue zao za kuwaita wale. Si ndio bwana? Lakini kwa hivi hivi tuweze kusema eti Basata sio kufanyaje kufanyaje. No. Umeelewa sio? Sio kila kesi polisi wanahusika, kuna kesi zingine inahusika mahakama. Ushanisoma? Kwa hiyo watulie mpaka pesa itolewe kwanza then ndio watuite. Yes.
Huoni kama anakiuka sheria
Sheria ipi? Kifungu kipi yani?
baada ya kuitwa na serikali?
Yaani kifungu gani Harmonize anavunja sheria?
Huoni Basata serikali, lakini meneja. Basata ni serikali.
Basata ni serikali kivipi yani?
Ni taasisi ya serikali.
Sasa serikali sina tuhusu nini? Serikali mimi mwenyewe hapa serikali, wewe mwenyewe hapa serikali, au wewe sio serikali? Yaani kwa sababu wewe serikali basi ndio uje tu kimvomvao unavyotaka wewe, si ndio bwana? Serikali na maadili yake. Tusije kuichanganya serikali kwanza kuna nini kwa mahojiano yetu sisi. Si ndio? Serikali tutabaki kuiheshimu kama serikali. Sawa bana? Hapa tunazungumzia swala la Basata. Wanahusika na nini kumuita Ibra na Harmonize? Tunaenda kuzungumza kitu gani? Top level. Hawa mnaweza mimba nyimbo ya matusi. Wanaenda kumuonya. Ibra kaimba nyimbo ya matusi kupost na kupost. Tunaenda kuonyanya.
Kwa hiyo meneja anataka kusema kwamba mtu
Yaani hapa hamna kesi ya Basata inayohusu.
ukienda Basata basi umetukana.
Hii kesi ya lebo. Wewe umeshaona Harmonize na Diamond waliitwa Basata blaza?
Mpaka rais alihusika. BASATA mbona hawakuhusika? Mpaka wanapigwa simu na Magufuli. Wao walikuwa wapi? Na kesi ilikuwa mikononi mwao. Au BASATA wapi tunawazungumzia hapa sasa hivi? Si hawa hawa. Wao waliingilia kesi ya Harmonize na Diamond. Mpaka Diamond anapanda ndege anaondoka kwenda kupiga tour Marekani. Wao ile kesi walikuwa hawajui. Na mbaya zaidi dogo alishamaliza. BASATA wanaelewa. Waziri wa michezo alikuwa anaelewa. Diamond anajua, Salum SK anajua, Mama Sando anajua. Kwa hiyo kita kumpoteza Harmonize, si ndio? Ah, BASATA walikuwa wapi muda huo? Mpaka Magufuli anawapigia simu BASATA. Hii kesi ipo hapo ndio. Ikoje? Dogo alishamaliza, Kwa nini kama ameweza mnashindwa kumsainisha huyo mtu? Au BASATA wewe pia tunazungumzia hapa. Kwa hiyo ukitoa kibanzi unatoa boriti yako. Kama wao walishindwa kuingilia kesi ya Harmonize wakati anadai haki zake, ikiwa muda wa Harmonize ameshamaliza. Tena hizo haki anadai Harmonize ameshamaliza. Mbaya zaidi. Sio kama Ibra. Anatia huruma ila hajatoa. Harmonize pesa kashatoa, kashachukua pesa Sayona, CRDB benki, sigara kule, unakumbuka? Si ndio bana? Alipeleka kitu gani?
Sara.
Hapa tumzungumzie Sara. Hapa tunazungumzia nini BASATA walihusika kwenye kesi ya Harmonize na Diamond.
Okay, tuendelee.
Sara anahusika na nini?
Naye ana mchango anasema.
Ana mchango gani?
Tuendelee kwanza, tuendelee.
Hapa tunazungumzia swala BASATA na Harmonize wakati anatoka Wasafi. Angekuwa hiyo Sara, si ndio bana? Anadai mpaka sasa hivi angekaa kimya. Mzungu anakaa kimya mpaka sasa hivi.
Kaigusia lakini juzi.
Amegusia vipi? Yeye aliolewa ndoa ya mkataba, au sio bana? Anaruhusiwa kuishi Tanzania baada ya olewa na nani? Na migration na Harmonize. Imeisha. Hana chochote na sisi hatujapiga ndoa kanisani wala msikitini.
Okay, tuendelee kwanza Ibra, tutakuja huko.
Ndio maana nimekuambia hivi, hawa wanaowaingizia hapa BASATA, kesi ya Harmonize na Diamond waliingilia? Kwa nini aliingilia rais? Hao walikuwa wapi? BASATA, si ndio bana, walikuwa wapi wakati Harmonize analalamika kuhusu kutaka vitu vyake? Wanasema nini nome nini? Wanasema nome nini?
Hivi dominate.
Ndio dominate unasema hizo dokumenti zake zile ambazo wao walizichukua Wasafi.
Kusoma mkataba.
Alivyomaliza zile hatimiliki zake zile, si ndio bana? Alivyomaliza nini kulipa pesa, walimpa?
Ni Harmonize.
Alipewa. Kwa nini mpaka Magufuli aliingilia kati? Au BASATA walikuwa wapi?
Sasa kuna kiasi ambacho alikuwa anadaiwa tena mpaka amalizie.
Alikuwa adaiwi kiasi gani mpaka mzee anampigia Diamond akasaini? Maana yake sio mimi alikuwa anaitaka. Si ishatoka tayari. Ikawa 600, si ndio? BASATA waliingilia kati. Waziri wa michezo aliingilia kati. BASATA waliingilia kati. Waziri wa michezo aliingilia kati. Baraza la Sanaa liliingilia kati.
Kwa nataka kuzungumza nini meneja?
Nisikilize kwanza. Sawa bana. BASATA wanatakiwa wajitambue. Umenisoma? Kile ni chombo chenye haki cha kila mtu atakiwa apate haki yake. Sawa bana. Wao wanamtaka Harmonize na Ibra waende pale kwa kesi ipi? Ibra tunamdai B moja. Haya, sisi tukienda hapa tunaenda kwa maneno au? Kwamba mwache huyu bana, mtoto mdogo, msaidie, sijui nini, sijui nini. Kama wanakitaka hicho kitu, Diamond na Harmonize waliwaweka chini.
Huenda labda meneja, kwa kile ambacho tunakiona mitandaoni, wanavyotupiana maneno, wale wakiwa kama walezi wa wasanii wakatamani wamalize kiamani.
Kile kipi mtandaoni hamna mpya man. Hamna cha walezi. Hamna cha walezi. Sawa bana. Ile ni gang, Konde Gang. Ni timu ambayo ina wanasheria, ina ubobezi, inaelewa kila kitu. Umesoma sijui? BASATA tukafanye nini shehe? Hatujawatukana, hatujawakosea, hatujawavunjia heshima. Umesoma? Harmonize mara ngapi ameshaitwa BASATA ameenda, kulikuwa na shido. Sasa kwa nini sasa hivi hajaenda?
Tunajiuliza, ndio maana nikasema nipate majibu yako.
Yaani kama uongozi wa Konde Gang ukijitathmini kwamba wakati Harmonize analalamika kutaka haki zake, si ndio bana? Wasafi wakati ameshamaliza milioni 600. BASATA walikuwepo wapi? Nani top level? Walikuwepo wapi?
Walikuwepo.
Mbona walikuwa kimya? Walikuwa wanamuogopa nani? Diamond.
Huenda labda hajapitia njia ya BASATA, kapitia njia kwa juu kwa juu kwa juu.
Kwa nini rais aliwapigia simu BASATA kama kupitia njia ya BASATA?
Nani?
Rais.
Harmonize alipitia njia ya rais. Alipitia kwa rais.
Kwa nini alienda kwa waziri? Kwa nini alienda kwa waziri wa michezo? Waziri akamchomolea. Waziri kazi yake ni nini? Yaani waziri wa sanaa kazi yake ni nini? Kabla ya kwenda BASATA. Yaani kama Harmonize,
Waga meneja ipo vipi?
nisikilize, usinifundishe kuhusu ile, alafu usinipe muda mwingi kwa sababu na mimi nina msiba mkubwa kabisa. Usinitotoe povu hapa. Nimekuambia hivi, kama una akili timamu wewe top level, kama kweli wewe mwandishi unajielewa, kesi ya Harmonize, si ndio bana? BASATA walihusika.
Iliamuliwa juu kwa juu.
Waziri wa michezo alihusika. Kwa nini iliamuliwa juu kwa juu wakati dogo alienda sehemu zote na walimbania? Hivi unajua mpaka unampigia rais, maana yake umeshathibitisha kwamba umeshapita sehemu husika zote. Maana yake rais ataanza kupiga sehemu husika ulizopita.
Je, umepita hapa? Ndio. Umepita hapa? Ndio. Magufuli alimuuliza umepita hapa? Ndio. Umepita hapa? Ndio. Alimuuliza umeenda kwa waziri wa michezo? Ndio. BASATA? Ndio. Je, ulienda kutia huruma kwa mama yake mzazi? Ndio. Ulienda kwa management yake? Ndio. Kwa wanasheria wake? Akasema mzee, nimepita sehemu zote, kasoro shetani tu ndo sijamwambia. Kweli nimechoka nao, na watu wanapanda ndege wanaondoka. Ndio maana nimekupigia wewe simu. Sijakupigia wewe simu mzee ili nione kama nataka huruma kutoka kwako. No, ili angalia kwanza hii haki inatenda kweli? Ndio nakuuliza hapa, BASATA ulikuwa wapi? Waziri wa michezo alimwagiwa tindikali kipindi kile yuko wapi? Tunamuuliza Roma yuko wapi, anashindwa kutujibu. Yuko wapi? Uliona kuna situation yote kati ya BASATA na Diamond na Harmonize? Bana Diamond na Harmonize njoni huku. Mbona mwenzako amekupa pesa unashindwa kuja kusaini? Uliona hicho kitu? Uliona Diamond na Harmonize njoni hapa. Mbona mwenzako amekupa milioni 500 unataka 100 nyingine ya Burundi sijui, pamoja na timu ya taifa, tena timu ya taifa hapa inacheza na Uganda, dogo amesupport wakataka 100. Au BASATA ulitia huruma sisi kwetu? Walitia huruma kutia huruma? Hawakutia huruma. Na walikuwa wanalijua hili swala au walikuwa wanamuogopa Diamond?
Asifahamu.
Ufahamu eh? Sasa kwa nini sisi tulimpigia rais? Maana yake tulimpigia rais, tumeshapita sehemu zote. BASATA ni chombo ambacho kesi zinakuwa pale. Wanazielewa kwamba huyu Diamond na Harmonize wanagombana. Harmonize anataka kutoka lakini ameshamaliza pesa yote. Kwa nini BASATA ulikaa kimya mpaka Diamond anaenda kupanda ndege taifa? Je, bila rais kumpigia Diamond akapanda boda akaenda kusaini, BASATA ulikuwa wapi? Walikuwa wajui kwamba Harmonize ameshamaliza mkataba wake? Au Harmonize ameshamaliza pesa zake anazodaiwa, anatakiwa apate hati miliki zake. BASATA walikuwa wapi? Waziri wa michezo alikuwa wapi? Mama Sandra alikuwa wapi? Diamond alikuwa wapi? Samuel K alikuwa wapi? Eh? Fela alikuwa wapi? Babu Tale alikuwa wapi? Kwa sababu Fela na Babu Tale si ndio walezi wa Bongo Flava? Kwa mimi ninavyofahamu ndio waasisi hawa, sio bana? Walikuwa walijua hili swala. Ah, tuache hawa. Waziri wa michezo walikuwa walijua hili swala. Na tumeshamtimbia. Ah, tuambie na wanasheria wenu. Wanasheria tukiwapigia simu hawataki kupokea simu zetu. Mwamba ukikutana naye nipe mkono tushindane. Mkono tushindane vipi? Tumeshakupa chako, tupe chetu. Si ndio bana?